Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunatambua ya kwamba katika kushikamana, kugandamana, kung'ang'aniana, kuambatana, tunapoambatana kuna results zinatoka, kuna matokeo mazuri yanatoka. Lakini katika hayo yote ni lazima tulipe gharama. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome kitabu cha Marko chapter 10. Mark chapter 10 verse 28 na 29. Inasema, Mark chapter 10 verse 28 inasema Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumewacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Majeshi, majeshi, najua ya kwamba hiyo story mnaijua. Ilifika mahali ambapo wale ambao waliambatana na Yesu, wakina Petro, ilifika mahali katika kuambatana na Yesu, Petro ameambatana na Yesu. Kuambatana, kutoa gharama. Yaani leo ninafunza kuhusu gharama za kuambatana, ndio uweze kwamba uonyeshe kwamba unaambatana na mchungaji wako, ama uambatane na rafiki wako, ama uambatane na mtu yeyote mmeshikamana na yeye. Kuna mambo utatoa, kuna gharama utatoa, kuna uchungu fulani utapitia kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Petro wamewacha vitu zote, Petro wamewacha familia yao. Nilisoma nikapata kwamba kuna wakati waliuza vitu zote wakawachana nazo kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya kufuatana na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini sasa Petro anakuja kuuliza Yesu, Yesu sasa angalia, tumewacha vitu vyote, hata wazazi wetu tumewawacha, hata watoto tumewawacha kwa ajili ya kwamba tunafuatana na wewe. Lakini Yesu anamjibu ya kwamba hakuna mtu yeyote aliyewacha vitu zake, aliyewacha mama yake, aliyewacha wazazi wake na akanifuata mimi na akatoka bure. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sisi tunafunza kuhusu kuambatana. Lakini mimi leo nasema gharama za kuambatana. Yaani unatoa gharama, unatoa gharama. Majeshi, majeshi. Najua nimekuja kujua ya kwamba unaweza onyesha kwamba unaambatana na mtu, lakini hautoi gharama. Yaani haufanyi kitu cha kuonyesha kwamba unaambatana na yeye. Haujitoi, haugharamiki, haushiki, haupatikani mahali pa kushikwa na uchungu kwa ajili ya mtu yule. Majeshi, majeshi. Sisi tunaambatana na mamlaka iliyoko juu, tunaambatana na mchungaji wetu, tunashikamana na yeye. Na nilisema ya kwamba mashetani wanajua siri hiyo, yaani Lucifer anajua siri hiyo. Nakumbuka wakati Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni, vita zilipiganwa sana. Malaika Mikaeli na jeshi lake wakapigana na huyu shetani, akatupa hapa chini. Kwa hiyo hapa chini alikuja kusambaratisha uhusiano wa mwanadamu na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anajua siri hizi, vitu zozote ambazo zinatupa nguvu ya kumshinda shetani, aliingia na alikoroga, aliingia na alifanya kukoroga koroga. Hakuna mtu ambaye ataambatana na mtu na akose kutoa gharama. Itakuwa tu ni kuambatana yenye sio ile tunaongea. Kuna kuambatana lakini hakuna kutoa gharama. Lakini sisi siku ya leo tunasema gharama za kuambatana. Yaani unapoambatana na mtu yeyote, kiongozi aliye juu yako ambaye ameamriwa na Mungu, utoe gharama. Na katika kutoa gharama kuna matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Najua wakati nilisoma nilikuwa naandaa topic hii. Nikakuja sasa nikaangalia katika kuambatana ya watu wengine, kushikamana ya watu wengine. Nikakumbuka story ya kisiasa, majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kisiasa pia kuna kuambatana, watu wanashikamana, lakini kuambatana kule kuna ndani yake wengine wanaambatana ya ukweli, lakini wengine wanaambatana isiyo ya ukweli. Mtu akiambatana na mwingine atajitoa kwa ajili yake. Napenda sana Petro, kama wakati aliambatana na Bwana wetu Yesu Kristo akasema ya kwamba yani watu wale ambao watakuja Shika Petro, Yesu ako ready kupigana na wao na hata mpaka yani akufe kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa pressure ilikuja mpaka akajipata kwingine, lakini alijaribu. Petro alijaribu mpaka wajamaa walipokuja kumshika Petro, Yesu akajitoa na upanga. Ukiambatana na mtu kiongozi wako ambaye unamfuata, yaani unaamua kujitoa hata maisha kwa ajili yake, unaamua kujitoa kwa ajili yake. Wakati hatari inakuja, uko ready kusimama na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii topic inakuja kwa namna gani? Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nahisi ndani ya rohoni ya kwamba vita zinakuja, na mimi naye sasa nataka kwamba hata wewe ushike hii kuambatana, sababu sisi katika Ufufuo na Uzima tunajua ya kwamba watu ndio huwa wanakufa, ambao sisi tunawaita kwamba huwa wanalala, isipokuwa watu wamezoea kukufa. Na katika kukufa kule Biblia inasema ya kwamba fufueni wafu. Kwa hivyo tunaamini kwamba mtu yeyote ambaye amelala, ukienda kumwamsha anaweza amuka. Majeshi, majeshi. Sasa ni leo nafunza gharama za kuambatana, nikijua ya kwamba hapa mbele ambapo tunaenda, tusipokuwa na majeshi wa kuambatana watatoroka. Ni lazima vitu tuweke ndani yako uelewe tunaenda wapi. Tunajua ya kwamba mtu akifa anaweza amshwa, kumaanisha kwamba mtu akifa ukiomba anaweza fufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ni pressure katika dunia, hiyo ni changamoto katika dunia. Yaani dunia ya wakati huu Kenya tuliopo, jambo kama hili linatarajiwa kwamba linafanyika hapa mbeleni. Lakini sasa umejiweka namna gani? Unaambatana, unashikamana, unagagamana na mchungaji wako, kwa sababu hizi vitu zitafanyika. Mungu ambaye ametuita kujenga kanisa la mbele ana sababu na ana uwezo wa kutenda lolote. Najua ya kwamba haya yanakuja, na sasa ni lazima tuweke kuambatana, uelewe kuambatana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa najifunza nikasema ya kwamba sisi mission yetu, maono yetu ni kujenga kanisa la maelfu, mpango ambayo Yesu alikuwa nao. Na katika kujenga kanisa la maelfu tunatafsiri Biblia vile ilivyo. Wakati Biblia inasema ya kwamba fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, hatubadilishi, tunakuja hivyo hivyo ya kwamba ukiombea mtu mwenye ukoma anapona, ukiombea mtu mwenye ana ukimwi anapona. Hivyo hivyo hata tukifika kwamba ukiombea mtu mwenye amekufa anafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweka vile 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 neno linavyosema, na katika kile nikajua ya kwamba tunakuja kipindi ya kwamba watafufuka ovyo ovyo. Sasa tunaomba turudi katika hatima yetu, turudi katika hali yetu. Sisi ni ufufuo na uzima, na ni lazima tutawaombea wale ambao walichukuliwa katika mazingira tatanishi, na watarudi na wataeleza walikuwa wapi, walichukuliwa na nani, na wamekuanga wakiishi wapi. Na katika hii hali wakati itafika, wengine kuambatana kwao kutatingizika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi ninakuja kwamba kuna gharama za kuambatana. Majeshi, majeshi. Najua ya kwamba wakati tutafufua hapa watano tu, na sasa vyombo zianze kuja hapa, kutatokezea na forces ya ule mwingine. Unajua tunapigana na Ibilisi, na wakati tunapigana na Ibilisi, hata yeye anafanya kazi ndani ya wanadamu. Tunajua ya kwamba mtu ni roho. Mtu ni roho anayekaa ndani ya mwili, na mwili inaitwa nyumba. Kwa hiyo kama mtu ni roho, anaweza ingia ndani ya nyumba inaitwa mwili na anaweza toka. Kumaanisha kwamba mtu kama ni roho, unaweza toa yeye na uingize. Hapa Ruiru sisi watu tunakodisha nyumba. Unapata kwamba Robinson akihama hii, hata mimi nakuja na hamia. Kwa hiyo vile mtu ni roho na anakaa ndani ya nyumba, nyumba ni mwili, anaweza tolewa mtu na kuingize roho ingine, lakini ya kutoka kule kwingine, ya kutoka upande wa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukielewa namna hiyo, tutajua tuko wapi. Tutajua tuko wapi. Tunaelekea mahali ambapo Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho kanisa litakuwa na nguvu kuliko siku za kwanza. Ni wakati ambapo wafu watafufuka. Ni wakati ambapo tunaita watu ambaye watu wanadhani walizika, lakini wapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima tueleze watu gharama.
Walikuwa wanadhaniwa walikufa, wakuje waniseme yenyewe. Watu waniliona wakinizika, wanasema nimezikwa, lakini nilikuwa nimekaa kwa gavana. Majeshi, majeshi. Lakini saa hiyo gavana naye anatoa kikosi yake ya kwamba kuna kanisa zingine ziko hapa zimeanza kuhubiri mambo mambo. Usipojua kutoa gharama za kuambatana, kipindi hicho utatoroka. Majeshi, majeshi. Na ndio lazima tuweke vitu sawa sawa. Tumekuwa kipindi kirefu sana cha muda mrefu ambao tunafuata tu watu, tunafuata tu watu. Hata kulikuwa na wakati watu hawakuwa wanasoma Biblia. Mimi wakati nilianza kwenda kanisani, nilianza kwenda kanisa ya Roman Catholic. Siku zetu tukiwa watoto tulijua kwamba Biblia inasomwa na the high priest peke yake ndiye alikuwa anaruhusiwa kusoma Biblia. Watu wengine wangepatikana na Biblia ilikuwa ni kinyume, unastahili hata kufungwa kwa sababu yeye tu ndiye anaruhusiwa kusoma. Kumbe katika neno hili unapoendelea kusoma ndio utafunguliwa, ndio utajua mambo yenye ilishapelekwa kombokombo. Kumbe hapo hapo ndio ukisoma neno linasema ya kwamba na mtawafufua wafu, ishara hizi zitaandamana na wale waaminio, watatoa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huu tunaposoma tunagundua kwamba kumbe kunaweza fufuliwa watu na watu wanaweza badilishwa, wachukue mtu huyu akae ndani ya huyu, na unaweza toa mtu ndani ya nyumba inaitwa mwili na arudi mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshashuhudia vitu nyingi katika kuomba. Unaombea mtu unapata kwamba ni mtoto mdogo mchanga, lakini unaomba unapata babu yake ndiye anaongea na alishakufa. Kiuliza sasa watumishi wale wengine walikuwa wanatuongoza, ni nini kinaendelea hapa? Ni nini kinaendelea? Ni katoto, lakini katika kuombaomba unapata kwamba ni babu anaongea ndani yake, na tena ni mtoto msichana. Ikawa ni vocabulary kwao haieleweki, lakini sisi leo tunakuambia ya kwamba mtu ni roho inayokaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili. Anaweza toka ndani waweke roho ingine, na hivyo hivyo hata roho za kuzimu, mashetani wanaweza ingia ndani ya mtu na wafanye kazi, wakuje kwamba sisi ndio kabala, wafanye mambo mambo hapa, lakini tunawajua ya kwamba wanawakilisha upande kwingine, na ndio ni lazima tukufunze gharama za kuambatana. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kile kikifika, mtu atafufuka hapa, watakuja wapange laini, watakuja kutafuta tafuta maneno, ni jinsi gani gani tufanye ndio tuangushe hawa watu. Na kuambia ni lazima utoe gharama, gharama kwamba unakufa na mchungaji kiongozi wako, gharama ya kwamba unaweza ficha yeye mahali ambapo kumekuwa hakueleweki. Lazima hii tuyajue ya kwamba unaweza kuwa kwamba umetoa gharama hata ya kulipa fare kwa ajili anafuatwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa nasoma hata Paulo, juzi tulielezwa na sempu wetu kuhusu Paulo ya kwamba yeye alikuwa katika gerezani. Sikuwa nikapanga ya kwamba watu wote wakaamua kuomba na kufunga, wanafunga kwamba hatutakula na hatutakunywa mpaka tumuue Paulo. Sasa mimi najua ya kwamba Paulo aliteuliwa na Mungu. Paulo anaambatana na Mungu. Katika situation kama hii, kwa akili zangu za kutoelewa maandiko, unaweza sema kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kusaidia Paulo bila hata chochote, lakini alitumia watu. Mungu alitumia mtu kama wewe, ya kwamba amesikia wanataka kuua Paulo, akaamua kuchukua hatua kwamba anaambatana na Paulo kupeleka habari kwamba Wayahudi wamepanga hawakuli hawakunywi siku 40 mpaka wakuue. Kwa hiyo siku ya leo, wakati huu sisi tumekuja kujenga kanisa la maelfu, tumekuja kupindua falme za shetani kwa falme za mwana kondoo. Ni lazima ujue kuna gharama ya kutoa kwa ajili ya mchungaji kiongozi wako, kwa ajili ya mamlaka iliyoko juu. Ni lazima ujue hayo, kwa sababu kipindi hicho kinakuja na ndio tunaelekea. Ujue ya kwamba kutakuwa na pressure, pressure itatokezea, lakini utasimama wapi? Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi wako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Kuambatana kulianza na Mungu. Mungu ndiye aweze kutupata sisi. Alitoa mwanao wa pekee ili aje afe kwa ajili yetu. Anaambatana na sisi kwa kutoa mwanawe. Yaani kabisa kuambatana kuna kutoa, kuna kugharamika. Nilisema ya kwamba kuna gharama za kuambatana. Kuna kuambatana na kuna gharama. Kuna kuambatana na kuna gharama.
Kwamba unaambatana na mimi, umeenda gharama gani? Umefanya nini cha kuonyesha kwamba unaambatana na mimi? Na ndio sasa John chapter 3 verse 16. John chapter 3 verse 16. John 3:16. John 3:16. John 3:16 tutaisoma. John 3:16 ni verse ambayo kila mmoja anaijua. John 3:16, kwa maana jinsi huyu Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili amwaminie asipotee. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Gharama ukiwa kwamba wewe unaambatana na mtu, kuna vitu utatoa, kuna gharama utachukua. Yaani hata kama itakubidi kufa, sisi huwa tunafafanua ya kwamba hata kama itakugharimu vitu zako, utafanya hivyo kwa ajili ya kuambatana na mchungaji kiongozi wako, kwa ajili ya kuambatana na mamlaka iliyo juu, kwa ajili ya kuambatana na yule Mungu ameweka mbele zako. Majeshi, majeshi. Nikasema kuna kuambatana kwingine, ukiangalia hakuna gharama. 2002 mimi nilikuwa wakati huo pressure, si mnajua siasa za Kenya. Siasa za Kenya zimepangwa kwa misingi ya kikabila. Siasa ya Kenya iko katika misingi ya kila ya kikabila. Ukakuwa mwaka ingine hapa 2000, 2005 pale siasa zikawa zinapigwa. Nataka nikuonyesha hata watu wa dunia wanaambatana, na ukiambatana kwa ukweli katika hali yao ile ile, unapata kwa sababu ya vitu unapata, inawezekana ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Central kulikuwa kwamba watu wanapiga siasa ya PNU, lakini watu wengine ndani ya Central kumekaa na watu si wako upande ile ingine, na huko kwingine kukawa kwamba ni ODM, yani PNU na ODM. Na kwa sababu siasa ya hapa imepangana katika misingi ya kikabila, mimi nilikuwa mtu napenda siasa, majeshi majeshi, na huwa nawaambia siasa sio mbaya. Hata hapa watoto ambao tumezaa tunataka wawe governor, tunataka wawe president. Hiyo sitawacha kusema. Kipindi kinakuja ambacho tutawekea watu mikono na wakuje kuongoza nchi, sio tu watoke huko kwingine. Majeshi majeshi. Hapa tu sisi ndio tumejua ya kwamba kuna viongozi wachawi, lakini kuna viongozi tunaweza toa wa kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo tunatembea na vitu zote. Mtu asijaribu kudhani kwamba siasa ni mbaya. Siasa ni nzuri kwa sababu inatetea ukweli. Wakati huo kukawa ODM na PNU. Sasa hapa Central ilikuwa kwamba wewe ukitaja ODM ni sawasawa tu na kutaka kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Kukakuwa hapa na gavana na mbunge mmoja alikuwa tu hii shule hapa Happy Moment. Kulikuwa na mbunge mjamaa hapo akainuka akasema sasa anatetea ODM, anatetea ODM. Wakati huo kwa sababu ya sera zilikuwa ODM, na mara mingi tunapenda kutaka mabadiliko, yani kama hawa ndio waliongoza tunataka tujaribishe wengine. Wakati huo bila kujificha nilikuwa mimi nacheza upande wa ODM. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nachezea upande huo, na mimi nilikuanga nakaa kama political analyst, najua kuchambua mambo ya siasa ya kwamba hapa kunatakikana, lakini kwa dalili hii hawa ndio watashinda. Isipokuwa watashinda tu, lakini kwa wango wa watu hapa ndio kutakuwa na wingi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na hiyo ujuzi ya kuanalyze mambo na nijue ya kwamba hawa watashinda, ndio wataongoza, lakini hawa wana uwezo wa kuwa na watu wengi. Kwa hiyo katika hiyo hali nilikuwa napatwa na watu wanakuja kuuliza, Nyongesa, namna gani hii siasa unaionaionaje? Mimi nacheza upande wa ODM. Bwana Yesu asifiwe. Naambatana na kiongozi aliyekuwa huko wa upande wa kisiasa. Nataka nikuonyeshe kuambatana kusipokuwa kutoa gharama. Sasa wakati huyu jamaa alikuja akasimama akasema sasa nawania kiti ya ubunge, nawania ya ubunge upande wa ODM. Akaitisha watu, nani watanisupport? Nani watanisupport? Sisi mashabiki wa ODM tunaambatana, tuna support, tunataka tusonge mbele, lakini kwa pressure, kwa hali kama hii hatutaki tuonekane. Bwana Yesu asifiwe. Unaambatana lakini hautoki kutoa gharama. Lakini nafurahia, napendezwa na chama moja, tulikuwa tunafanya kazi na yeye, yeye akajitoa mzima mzima na akaenda akasupport life, haogopi kufa kwa sababu amejitoa kwa ajili ya kiongozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mtasupport ODM. Mkutano ukiitwa ya viongozi wa ODM hutaki uonekane. Kionekana hapa watu watanichapa. Haujajitoa. Hautaki mahali ambapo kuna hatari. Hiyo sio kuambatana. Tunasema tunataka kuambatana ya kutoa gharama. Mchungaji kiongozi anatafutwa, unasimama useme namna gani? Unatafuta nani mchungaji kiongozi? Useme hata mimi nakuaga kichungaji. Waziri na wewe majeshi majeshi. Yaani unajaribu kusimama wakati kuna hatari. Wakati huo mimi nikasema kwa dalili kama hii, ukijulikana wewe ni wa upande hii, na kuambia hata watachoma nyumba. Unataka kuambatana lakini hutaki kujitoa. Unataka kuambatana lakini wakati wa pressure unahepa. Hatusemi hiyo, tunasema kuambatana ya kujitoa, kugharamika wakati kuna pressure. Uko hapo unasimama na mchungaji wako, amefufua, wanamtafuta, unasimama na yeye. Sio kusema kwamba hapana, najua hii kanisa imekuja na mambo yenyewe hata sisi hatuelewi. Hapa hata mimi nilio wamefufua, lakini naogopa ogopa ama wanaweza tumia nguvu zile. Majeshi majeshi. Nasema hiyo sababu ndio mahali tunaelekea. Hapo hapo ndio sisi tunaenda, na ni lazima ujue kujitoa, ujue kugharamika, ujue kusimama na mamlaka iliyoko juu wakati nzuri na wakati mbaya. Ujue ni nini utafanya wakati kama ule ukifika. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Napenda sana kadiria moja hapa Kenya kuhusu kuambatana. Wanaambatana na kiongozi wao hata kama nawaelekeza wapi. Si mnajua nyinyi wote 2010 2010 kulikuwa na constituency, tunaleta katiba mpya. Serikali ikasema ya kwamba tunataka tutoe maoni kwa watu, watu wapewe wasome, watuambie tutasonga nayo hivyo ama iko vipi vipi, tusaidianeni wasomi, tuchague kama iko mbaya. Unajua kulikuwa na wengine pale wanasema sisi baba ameshasoma. Hiyo ndio kuambatana sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambatana na mchungaji wako na kiongozi aliyoko mamlaka, ujuaji wako unaweka chini. Yale mambo yote unajua, masomo yote yote unamfuata mahali atakupeleka. Kwa sehemu moja hao watu wanakaa wazuri wa kuambatana, wanaelewa mambo ya kuambatana. Walikuwa wanasema ya kwamba ameshasoma na hatusomi. Full stop. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambatana na mchungaji wako, ukiambatana na kiongozi ambaye ameamriwa, inawezekana una maarifa, inawezekana haelewi kuliko vile unaelewa, lakini Mungu amemweka mbele yako. Kuna vitu ndani yake ya kwamba ukifuatana na yeye na umfuate, kuna baraka utapata. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisi tunapigania baraka, na baraka zozote ni lazima kiongozi amewekwa mbele yako, uambatane na yeye. Anaweza kuwa labda ni kiwete kwa miguu, lakini ukiambatana na Mungu ndani utainuliwa kwa sababu ya kuambatana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliweza kupata baraka kwa ajili ya kuambatana. Mtu hakuwa na chochote, alikuwa hana uwezo, alikuwa hasemesani, hasemeki popote, haonekani, lakini anaambatana na mchungaji wake, anaambatana na kiongozi aliye juu. Na Biblia inasema ya kwamba katika kila mahali mtu ameinuliwa ndio wengine wapate barabara. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika familia, tuache tu sasa maandiko familia, tapata kwamba kuna mtu ameinuliwa katika ile familia, kuna wengine wako chini. Hao wa chini ndio waweze kuinuliwa kupitia mtu huyu, ni lazima waambatane na yeye, ni lazima washikamane na yeye. Unaweza ambatana na yeye kwa mdomo, lakini hautoi gharama, haujitoi kwa ajili yake. Kuna kiongozi mmoja hapa Kenya ninamjua, ananigava na saa hii, marafiki zake, mandugu zake wako hapa Ruiru, wako hapa lakini hawana mbele wala nyuma. Yaani wao ukiwauliza, bwana, si nyinyi ndugu yenu hata ni lawyer mkubwa sana na saa hii ni gavana, kwa nini mnahangaika hapa? Tukienda biashara ndogo ndogo hata nyinyi mnakimbizana na sisi. Tukienda kwa kampuni tunauliza kazi, hata wanakimbizana na sisi, na kabisa brada yao ni gavana. Nikataka kujua ni kwa nini wanasema, unajua yeye anaringa sana, akule vyake na sisi pia tukule vyetu. Majeshi majeshi, sisi hatuko hapo. Ukijua ya kwamba kuna mtu amewekwa mbele yako kukuliko, unanyenyekea mbele yake, unasikiza anasemaje, unamtumikia ikiwezekana. Yaani wewe unajitoa Jambo kwa ajili yake, yani pata uhusiano, fanya bidii. Biblia inasema ya kwamba tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, fanya kwa bidii zako zote ushikamane naye. Najua ya kwamba jamaa wangekuwa wanaambatana naye, labda hata wengine wangekuwa wanafagia huko State House, lakini wanasema hapana, ana maringo sana, hata kama amesoma, hata kama ni lawyer, akule zake na mimi pia ning'ang'ane na zangu. Sio hivyo. Na hivyo ndivyo watu wamekuwa. Kanisa limekuwa wiki kwa sababu ya maneno kama yale, ya kwamba watu hawaambatani na viongozi wao, na hicho ndicho kipengele shetani ametumia kulipiga kanisa. Unapata mchungaji anapambana anapambana, akishasonga mbele kiasi, kiongozi anayemfuata anakuwa na kiburi, anasema hata mimi naweza fungua kanisa langu. Na ndio kanisa zimefunguliwa za ajabu ajabu, mara hapa God's Assembly, mara hapa the Kenya Assembly, mara hapa sijui nini nini, wametoka pamoja. Ni kwa sababu gani? Kipengele cha kuambatana walikataa kukishika. Ufufuo na uzima tumekuja kwamba tukaweze kupindua dunia, watu wote wamfuate Kristo, watu wote tukue tanga moja, tukontrol dunia. Najua ya kwamba tukishikamana na kuambatana na kung'ang'aniana pamoja tutatoa rais. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama hajaelewa hapo ndio sisi tumeelekea, ya kwamba Wakristo wote tutaweka pamoja, watu wote ambao wanampenda Mungu tunasonga pamoja, na tukiwa pamoja, tukifuata pamoja, tunakuwa na mtu mmoja. Unajua kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, zimeshikana. Vitu hizi ni moja, lakini inakuwa kwamba nimeokoka Yesu ni Bwana, na ndugu yangu hata mimi nimeokoka Yesu ni Bwana, lakini huwezi kuja kukaa pamoja na mimi. Kuna ushetani hapo inafanya kazi. Unapata kwamba watu wanaitana kwamba ni Wakristo na hawakai pamoja. Ushetani ndio inafanya kazi hapo, na ndio sisi tumekuja kwamba kuna silaha inaitwa kuambatana. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Nataka tusome Mark chapter 15 verse 1. Mark 15 verse 1. Kuna watu walikuwa mashuhuri, lakini katika hiyo mashuhuri wao hawana mahali wanaonekana. Hawana mahali wanaonekana. Mark chapter 5. Mark chapter 15. Mark 15. Mark 15 inasema kuanzia verse 1. Mara ulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza nzima, wakamfunga Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakuu wa makuhani wakakutana wakafanya shauri kwa ajili ya kumfunga Kristo. Nataka nikujulisha ya kwamba wakuu wa makuhani wakati huo ndio walikuwa wamesimamia dini, ndio walikuwa sehemu ya kuonekana kwamba wanaongoza watu kwenda mbinguni. Lakini Yesu wakati alikuja na silaha ya kuambatana, lakini hawa wakuu hawakutambua. Ilibidi wakina Petro, watu hawana mwelekeo, yani hawaonekani popote, wanavua samaki, waende watafutwe, wakuje wanyenyekee mbele ya Yesu, waambatane na Yesu. Na saa hii inahesabiwa kwamba kulikuwa na mtume Petro aliombea mtu akafufuka, aliombea kiwete akatembea, alikuwa shujaa wa kutembeza Injili. Wale ambao ndio walikuwa mababe, watu wa kutembeza Injili ndio wanahubiri, wakuwa makuhani, kwa sababu alikuwa na madharau. Yani Biblia imetabiri ya kwamba kunakuja mfalme atakayewaongoza watu wa Mungu, lakini kwa sababu mna vyeo, mmesoma, mnajua Biblia, anapokuja mnaweka kiburi, mna ukubwa, yani hata mpaka kwa taifa ni nyinyi mna advise rais. Lakini kwa sababu mtu amezaliwa katika zizi la ng'ombe, amekuja, isipokuwa neno la Mungu linasema ni mpako wa mafuta wa Mungu, mnaleta madharau zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawakuweza kuinuliwa kwa sababu walikosa kuambatana, kwa sababu walidharau, walichukua masihi wa Mungu kwa mtu hivi hivi. Lakini Petro alikuwa mvua samaki. Mimi niliwahi kuna wakati mimi nimeshavua samaki Lake Victoria. Mtu ambaye amevua samaki, kawaida ya wavuvi hawajasoma. Wale ambao mko hapa mjue namna hivyo, fuatilia hata Mombasa. Wavuvi ambao wako katika Indian Ocean utapata hawajasoma. Hata ukienda Lake Victoria mvuvi hajasoma. Wale ambao utapata labda wana degree ni wajanja wajanja tu wametokezea mbali, wakanunua mabiboa maboti wakakuja kuweka huko, lakini wavuvi wenyewe hawajasoma. Wakati hata wakati nilikuwa navua samaki, nilikuwa nimetoroka shule standard 6, nimeenda kuvua samaki. Tumekutana na wenzangu wenyewe wakina Petero hawajasoma, tunavua samaki. Kwa hivyo ilibidi wachukue watu kama wale. Na kizo wakati wangu, wakati nilikuwa navua samaki pale Lake Victoria, kulikuwa na hizi tunaitanga hizi jikas zimekuanga hapo nyumbani hapa Murang'a, zimekula miguu yote. Na naona ni kama labda Petro alikuwa hata hivyo, sababu ndio sasa dawa ya kuwa hizi vitu imetokezea. Kwa hivyo tulikuwa hivyo tumekulwa na jikas, lakini hao ndio Yesu alienda kutafuta, akawaambia Petro, nifuate. Bwana Yesu asifiwe. Unayeambatana hauangalii, yani ukiambatana hata kama ulikuwa umegharamishwa namna gani, na kuambia Mungu atakuinua. Na hapa tunasema ya kwamba tumeanza kupiga hii, tumeanza kufunza watu kuhusu kuambatana. Itategemea utaambatana namna gani. Kuambatana kwako ndio kutakufanya kesho ya siku ya kesho utakuwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe umesoma, haijalishi wewe una umaarufu, lakini ukishikamana, kukandamana, kung'ang'aniana mbele ya kiongozi wako, na kuambia hapo mbele itakuwa story. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunasema hata history ukiangalia wakati tunafuata baba iko namna hivyo, na hapa tumekuja kuimplement mambo namna hiyo. Hatuiti watu wamesoma, hatutaki hapa watu tu ati ndio wamesoma. Tunataka watu wote, mtu yeyote akiambatana na timu gharama, kuna baraka zinakuja kwa ajili yake. Hao jamaa walikuwa ndio wanasema, ndio wanakontrol mambo ya dini, ndio wanatafsiri mambo ya Torati. Lakini wakati Yesu alikuja, wakadharau Yesu, lakini Yesu akasanya watu wa kuvua samaki ambayo hawajasoma, wakaambatana na yeye. Lakini mambo ya ajabu inaonekana kwa Petro, akafufua Dorcas, akatangaza kiwete katembea, akahubiri Injili kwa ujasiri. Nguvu za Roho Mtakatifu zikafanya kazi ndani yake. Kwa sababu gani? Aliambatana, alitoa gharama kwa Yesu. Alisema ya kwamba Yesu ni nani huyo, nitakufa na yeye. Na kweli akaonyesha, akatoa upanga, akahatarisha maisha yake kutoa upanga, kuchapa wakubwa wanakuja kumchukua Yesu, lakini yeye hataki kujua kwamba ndio wenye mamlaka, ndio wenye wako kwa uongozi. Anakuja na upanga, anawatoa masikio. Hiyo yote ilikuwa kutoa gharama, kutoa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mtu mmoja katika Biblia ndio tuweze kumalizia pale. Kuna mtu ananipendeza sana katika mambo ya kuambatana, katika kutoa gharama. Nimesema kuna kuambatana, lakini kuna kutoa gharama za hizo kuambatana. Umeshikamana na mimi, ndio tunaendana na wewe pamoja. Ni nini unafanya kuonyesha kwamba tunaenda pamoja? Unatoa vitu zako. Wakati unatoa vitu zako kwa ajili yangu kiongozi, ama kwa ajili ya kiongozi aliyo mbele yako, umetoa gharama, umetoa kwa ajili yake. Sasa kuna mtu mmoja hapa ananifurahisha sana, anaitwa Rahab. Rahab kahaba. Biblia inasema alikuwa ni mtu kahaba, amekaa katika geti ya Yeriko. Watu ambao walikuwa na ukahaba walikuwa wanakaa kwa geti, watu ambao hawana mwelekeo, yaani kwa geti pale wana nafasi ya kutoka waende watafute wanawake, wanaume. Lakini huyu Rahab, Biblia inasema ya kwamba, sijui tutasoma, wacha tuisome Joshua chapter 2. Joshua chapter 2. Wacha tusome kuhusu Rahab ndio niende nimalizie pale. Joshua chapter 2. Joshua chapter 2. Tasoma isipokuwa na achia kwa njia, isipokuwa wale ambao mtaenda kusoma mtasoma 1 mpaka 24. Lakini mimi nitawachia tu pachache ndio twende Joshua chapter 2. Joshua mwana wa Nun akawatuma watu wawili kutoka Shittim kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja Jina lake aliitwa Rahabu. Wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humo leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa kahaba akasema, watoe kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea utaelewa hiyo story vizuri, ya kwamba huyu ni kahaba anaitwa Rahab. Imeenea katika Yeriko, katika mji ule, ya kwamba kuna watu wana nguvu Israeli, wana nguvu mpaka wamepiga wafalme wa hatari sana, wafalme waliokuwa na nguvu kama wakina Oga walipigwa na Waisraeli. Sasa nchi zimeyeyuka, lakini sasa wanaelekea kukabili Yeriko. Na kahaba huyu, wakati watu hawa Yoshua anatuma, waliingia kwake kabisa, watu wakawaona na ni usiku, wakaenda, huyu mfalme wa huyu, hao watu wa kutoka Israeli wanakuja na tumewaogopa sana, kwa sababu Mungu wao amefanya mambo ya ajabu, amezamisha Misri yote katika mto. Najua wakati huo ndio wakati Farao alikuwa ameshawafuata. Historia na watu wamemezwa na maji, watu wamegundua ya kwamba pale tu kuna Mungu, pale tu kuna Mungu, hapo kwa Yoshua ndio kuna Mungu wa kuabudiwa. Sasa wakati wanakuja Yeriko, mfalme ameyeyuka, anasema mtoe watu hawa. Rahabu, toweni watu hawa. Lakini napenda Rahabu, licha kwamba yeye ni kahaba, lakini alitambua watu wa Mungu. Licha kwamba wewe unapigwa na mashetani, unajua watu wa Mungu. Sasa area yote ikawa imeyeyuka. Kahaba akajua ya kwamba hapa sisi tunatambua kwamba hapo tu ndio kuna Mungu alifanya mambo ya ajabu. Wakati walikuja akajitaharisha. Najua nilikuwa nasoma story ya kahaba huyu, story ya Ahabu, ya kwamba aliwachukua. Ukisoma inasema kwamba akawaficha juu ya dari, juu ya dari. Mbeleni sisi tulikuwa tukifanya kuni tunapanga juu. Sasa hapo ndani mtu anaweza ingia ndani ya kuni, mmepanga nyumba kwa nyumba, mtu anaweza ingia. Wakati nilisoma hiyo picha ikanikujia. Isipokuwa wakati huu watu wako digital, wanapikia gesi, watu wanapikia makaa, hawajajua hizi vitu. Sisi kitambo ilikuwa kila nyumba ya kupikia wamepanga kuni juu, lakini kuna kashimo unaweza ingia hapo kwa kashimo ufiche huko ndani ndizi na iivie huko. Sasa inawezekana Rahabu kwake kulikuwa hivyo. Wakati hao walikuja akawaingiza huko ndani, naye mfalme akasema watoe hao watu. Rais amesema Uhuru Kenyatta kwamba toa watu hawa kwa sababu ni Al-Shabaab wamekuja kupeleleza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Labda inadhaniwa hivyo, lakini huyu naye akajihatarisha, kama hata hao wamechoma hapa, wamepiga hii nini yetu Nairobi, hata mama yao alishikwa. Mwingine naye imesemekana mwenye kupiga baba yake alikuwa jeshi. Bado nafuata hiyo story, nataka kujua mwelekeo wa hiyo jeshi itaendaje, sababu naamini labda atawekwa pia nje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Rahabu alikuwa amechukua kitu kama hiyo, vitu yenye iko very serious, vitu yenye inatingiza serikali, anakuja kuficha watu ambayo wanakuja kuangamiza nchi. Amejitoa kwa ajili ya watu ambayo wanamtumikia Mungu. Alitambua kwamba Israeli kuna Mungu na akaamua kutoa gharama kwa ajili ya Waisraeli, kuwaficha hawa watu wawili na kutoa maelekezo, kuwapea siri ya kwamba hata mlio mnatuona sisi tunaogopa sana. Watu hawa wote wanajua ya kwamba Mungu wenu ndio Mungu wa kuabudiwa. Anatoa siri za nchi yake. Mtu kama huyo anafaa kuuawa na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hata Kenya, ukiwa wewe ni jeshi, uende vita kama ile ya Al-Shabaab, upigane na baadaye utoroke, na kuambia unatafutwanga kisiri kisiri, uambiwi.
Umetoroka vita, ina maana unataka kwenda upande ya huo kwingine utoe siri zetu vile huwa tunapigana. Juzi wakati vita zimekuwa hii za Al-Shabaab vile wameboma hapa Nairobi, watangazaji, kuna wale watu walianza kusema, mimi nilikuwa nafuata sana. Kulikuwa na mtangazaji mmoja akaanza kutangaza, ndio hao, angalia vile jeshi letu limejipanga, wanafuatana line moja hivi, lakini wako wengi kwa hiyo line, na kumbe hivyo ndivyo wanajipangana wakienda. Alishutumiwa vibaya, anaongea mambo ya siri ya jeshi ya kwamba hivi ndivyo wanajipanganga. Kwa hivyo hiyo kitu ilishutumiwa sana. Kutoa siri ni kitu mbaya, unatoa siri ya nchi, ikawa ni hatari sana, haitakikani. Kwa hivyo Ahab akawa amehatarisha maisha yake kwa ajili ya watu ambao wanamtumikia Mungu. Alitambua hapa ndio kuna Mungu, anatoa maisha yake kwa ajili ya hawa, anawaficha juu, yani anajaribu kutoa siri pale. Ilibidi sasa hao watu wafiche, yani kabisa alistahili kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambatana kutoa gharama ni kuweza kutoa siri katika kiongozi wako, kutoa mambo ya siri, kutoa vitu zako, yaani mpaka alitoa nyumba yake wakae huko. Bwana Yesu asifiwe. Gharama za kuambatana, unatoa hata vitu zako, unatoa hata maarifa. Yaani ukisoma, nilikuwa nasoma inanifurahisha sana wakati nafika kwamba wakati aliwaambia kwamba labda wafuateni, mtaweza kuwafuata. Yaani hata ana maarifa ya kuwaconvince, kuwashawishi wafuate hewa, wakafuata hewa. Na huku kwa sababu nyumba ilikuwa kwa ukuta, Rahab alikuwa ni mtu wa maarifa, mtu ambaye anaambatana na anatoa gharama za kuambatana. Unatoa maarifa yako, ni vipi tutasonga. Bwana Yesu asifiwe. Sisi huwa tunakaa tunaanza maora, toa maarifa hapa, tuendeleje? Anayeambatana anatoa maarifa, unajaribu kuangalia katika Rahab akatoa maarifa. Wakati wameenda, akawaambia ya kwamba sasa kuna mlima na nataka mkienda mtakuja na mwende mkae juu ya mlima, kwa sababu baada ya siku tatu watakuja na wasiwapate ndio wauawe. Lakini katika hiyo hali yake geti imefungwa, akakuja na kamba nzito akapandisha hao watu wawili, kwa sijajua maarifa ile alitumia. Unajua ukisoma Paulo anateremshwa na kamba, yaani hata Wasodamu lilikuja hivyo. Inawezekana Rahabu alikuwa na maarifa, akachukua kamba na akachukua kikapu ama ndoo kubwa, kawaweka ndani, ama alitengeneza mbao tu hivi akafunga ukamba, kawaambia kalieni, na ni mwanamke, akaamua kuwateremsha, kumaanisha kwamba alitumia power, alitumia time yake kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya watu ambao wanampenda Mungu. Time yake wakati huo ingekuwa si kwamba ako pale, angekuwa hata ameshapata wanaume wawili nje na amepata pesa, majeshi majeshi, lakini ameharibu hiyo time kwa ajili ya hawa. Mtu anayeambatana na mamlaka iliyo juu anagharamika kwa kutoa vitu zake, kutoa maarifa, kutoa time. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nielewa hiyo, ndio unaona hata kuna wakati sisi tunatoka tunakwenda hapa, hata kuna wakati tulikaa mpaka saa 9, kuna wakati sisi tunakaa kudiscuss. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Kwa hiyo naona muda imeenda, lakini leo nimetaka ujue ya kwamba Hosea anasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ufufuo na uzima tumekuja na vitu zote, tumemove na kila kitu. Tunafunza watu kuomba na bidii, tunafunza watu kufunga na kukesha, tunafunza watu kumtolea Mungu ndio upate power. Vitu hizi zote zinaambatana, hatujachukua laini moja ya kwamba kusimamia hapo peke yake. Kuna wengine wamechukua sehemu ya deliverance, wanadeliver, wanadeliver, wanadeliver. Kuna wengine wamechukua sehemu ya kubatiza watu, ukibatizwa utaenda mbinguni. Kuna wengine wamechukua sehemu ya repent. Sisi tumekuja na kila kitu, tunakuja kwamba tolea Mungu utabarikiwa. Tunakuja kwamba kuna kuambatana na kiongozi na mamlaka iliyo juu. Vitu hizi zote zinaambatana pamoja, tukisonga nazo zote. Funga anakesha kila wakati. Ndio nikuje Ufufuo na Uzima, nilikuwa na mahali watu ndio wanafunga, lakini sio mchungaji. Mchungaji ni boss. Majeshi majeshi, najua nyinyi labda wengine hamjui, kuna mahali wachungaji ni mabosi, wanakuja na mahali na waheshimiwe na walipiwe makuku wa kule. Hapa Ambatana nasi. Unajua hata sisi tunasema tukijua ya kwamba CFP wetu amejitolea kwa ajili yetu. Majeshi, majeshi. Najua saa hii nahubiri nikirukaruka nikiwa na furaha, yaani naruka kama mtoto wa ndama, ni kwa sababu ya mchungaji kiongozi. Ukisimama unapindua falme za shetani. Tuna chuki na mashetani, watu wamejapagawa, hawawezi saidika kama sisi wote tutakuwa mabosi, kama sisi wote tutalala kwa manyumba, mashetani watashindwa kwa bidii. Ufalme wa Mungu unanyakuliwa na watu wenye nguvu, naye wenye nguvu watauteka. Bwana Yesu asifiwe. Natarajia watu wa bidii. Kwa hivyo tumeleta topic hii, nimeleta topic hii kwa ajili yako kwamba uambatane na mchungaji kiongozi wako. Mbeleni kumekuwa kwamba ukiamua kuambatana na mchungaji wako, watu wanasema kwamba unajipendekeza. Hizo zote zilikuwa silaha za kutoka kuzimu za kuhakikisha kwamba mmegawanyika. Juzi niliwaambia kwamba divide and rule. Mashetani wana pikniki ya divide and rule, na hiyo ndio hata siasa za Kenya huwa mara mingi zinapigwa hivyo, ya kwamba nikitaka kuweaken hawa niende ni divide hiyo kikosi, ndio wakishakuwa divided nichukue hii kundi niunganishe na langu na niweze kushinda. Shetani alikuwa akitumia divide and rule. Kanisa likisimama vizuri, linaungana pamoja, linasonga, wanakuja wanatawanya. Kiongozi mmoja anaenda huko na mwingine huko. Tumekuja ndio tuambatane, tushikamane, tugangamane, tung'ang'aniane pasipo kuachana, tupindue falme za shetani. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo wakati huu tunaenda kupiga kazi za shetani. Mimi nimewaambia ya kwamba mtu ni roho. Mashetani wanafanya kazi ndani ya watu. Kuna wakati hapa tukasema ya kwamba Yesu akapita katika makaburi. Mtu yule aliyekuwa katika makaburi, yule kijana akasema, we Yesu mwana wa Mungu, tuna nini? Mtu mmoja amegeuka tuna nini, yaani wako wengi. Akasema ya kwamba nyinyi ni nani? Yesu akauliza nyinyi ni nani? Wakajidai sisi ni jeshi, yaani mtu wamekuwa jeshi. Wakasema ya kwamba afadhali uturuhusu tuingie ndani ya nguruwe, lakini tusirudi katika shimo. Ukienda kwa wahubiri wengine waulize hiyo shimo ni nini, wanasema hiyo ilikuwa ya kitambo bwana. Lakini hapa Ufufuo na Uzima tutakufunza kwamba mashetani walitupwa kuzimu na wanashimo wanatoka wakiingia ndani ya watu. Sisi wakati tunapiga tunajua iko mashimo, mashetani wanatoka wakaingia wa watu. Tutaweza kuwatoa wakati tutaambatana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natarajia kila mtu kuambatana. Wakati tunataka kusimama kupiga mashetani wa kukuweka usiambatane. Unaambiwa kuja ibada ya wiki day, hawaambatani, ni mashetani, hakuna kitu kingine yamefanya kazi ndani yako. Kwa hiyo ni wakati nataka tusimame tufanye vita na mashetani wanaotushikilia ili kwamba tusikaweze kuambatana. Wale ambao wanaleta uzito ndani yetu ni wale wale tu walitoka kuzimu, wanakuwekea udhaifu, ndio usiambatane, usilipe gharama ya kuambatana, ndio ukaweze kuwa wiki, ndio kanisa la Mungu likaweze kuwa wiki. Ni wakati nataka tufanye vita nao, nataka tusimame tufanye vita nao. Kwa hivyo kabla tuende hizo, nataka tumtolee Mungu, tusimame tuombe. Najua utoe sadaka yako kwa mkono wa kuume. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu, asante Baba kwa nafasi ambayo umetupa. Imefika wakati nataka kuitolea wewe. Nainua sadaka hizi mikononi mwako, wote ambao wamekutolea Baba, naziinua mbele zako kupitia sadaka hizi, Mungu wa Israeli, naitisha uwezo na nguvu za kutoa gharama katika maisha yao ya kuambatana, wakuwe na nguvu na uwezo wa kutoa gharama, kwa sababu katika neno lako siku ya leo, Mungu wangu, wakitoa gharama watabarikiwa na wewe, utawainua kwa sababu ya uwezo wao wa kutoa gharama kwa ajili ya viongozi walio mbele zao. Ninaweka sadaka hii mikononi mwako nikisema ya kwamba uwezo wao Mungu wa kujitoa, wacha Baba ukaweze kuimarika. Asante Baba kwa sababu utasimama nasi, na ni katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen.
Yes.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Imba hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Oh, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Kwa hiyo dakika hii nataka tuchukue nafasi tufanye shangwe na vigelegele, tumkaribishe CNP wetu atuongoze kufikia mahali hapo. Piga shangwe na vigelegele.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sijasema kwa mwanasiasa, nimesema shangwe na vigelegele kwa aliyekuumba wewe akakufanya uwe uhai leo. Mshangilie na makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuambatana kuna gharama yake. Wangapi wako tayari kulipa gharama ya kuambatana hapa? Mungu mwenyewe aligharimika. Kama hutaki wewe kaa. Hata usipogharamikia Mungu, shetani atagharimikia. Yaani utagharamika tu. Unajua tuko kwenye ulimwengu, yani huu ulimwengu uko namna yake, yani umekaa kwa staili yake. Yaani usipokosa kugharimika pande hii, pande hii hawangojei, yani wao wenyewe wana make sure wanakuweka kwa marathon. Majeshi, majeshi. Namaanisha hivi, unajua wakati mwingine tunaishi maisha ambao ni kama unalazimishwa. Yaani kuna watu wanakaa ni kama analazimishwa kwenda kwa Mungu. Nikwambia mwaka huu ambao tumeingia, mwaka wa 2019 ni mwaka wa tufani itendao neno la Bwana. Mwaka wenyewe unaitwa mwaka wa kibunga kinaotenda neno la Mungu. Mwaka huu hatupishani watu, yani endeni, yani hatupigani pigani, yani na adui zetu tena. Hatushindani na wao tena. Mwaka huu hatuna namna ingine, tumeshapigana miaka iliyopita. Sasa mwaka huu ni kuachilia kibunga chenyewe kikaitende neno la Bwana kwa ajili yetu kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi sana kwa sababu ya ujumbe wa leo, gharama ya kuambatana. Ndio watu wengi wakisikia gharama ya kuambatana wanaogopa. Sema, hey, itakuwaje sasa? Yaani kwambie hivi, hata usipogharamika kumtumikia Bwana, angalau Mungu yeye hachukui fimbo. Shetani mwenyewe yeye hangojei. Yaani usipojitoa kwake mwenyewe anakuja analeta mambo zake kwa nyumba. Unajipata hukutaka kugharamika, lakini mwenyewe tu unagharamika kwa sababu umekataa kujitoa kwa huyu mwingine ambao hataki kuchukua fimbo. Majeshi, majeshi. Shepherd ameongea nikajikumbusha vitu vingi sana. Rahabu kwa kugharamika kwake baadaye kuna baraka zilimpata. Wacha nikwambie mtumishi wa Mungu, hakuna wakati utagharamika kumtumikia Mungu ukabaki vile vile.
Hakuna mtu ambao ameishi dunia hii alitoa maisha yake akaamua kuambatana na mamlaka iliyo kuu akabaki vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akaamua kuambatana na Mungu. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 12 ukianzia mstari wa kwanza ya kwamba Abrahamu akatoka kwenye nchi ya baba zake, nchi ya Uru wa Kaldayo, akaenenda katika nchi ambayo hata hakuwa anajua ni wapi, ambao Mungu alimwelekeza. Na alipoenda, ukifuatilia stori yake, akitoka kule hakuwa na vitu, alitoka na Lutu. Lakini kwenye kutoka, maana alisikia sauti ya Mungu, akaamua kuambatana naye, baraka za Mungu zikafuatana na maisha yake. Kuna gharama kweli. Kwa nini kule anaoelekea hajui ni wapi? Kuna watu walimfuata Yesu, wanafunzi wake wakaamua kumfuata yeye. Nakumbuka mahali ambapo Shepherd amesoma, kwa sababu ni somo nzuri sana. Petro akauliza, tumeacha yote, tumekufuata wewe. Maanake tumeacha wake zetu, tumeacha mashamba yetu, tumeacha karia zetu, tumeacha yote, ng'ombe zetu, mbuzi zetu, tukaamua kukufuata wewe. Tutapata nini? Ukitoka kwa ule mstari aliyosoma uende mstari unaofuata, maandiko inasema Yesu akawaambia, hapa duniani mtapata baraka mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Ndio gharama hiyo. Manake tunafuata tu, lakini itakuwa kuwaje? Tunajua ya kwamba siku zimekuja. Yaani vile aliongea leo nikasema jamani, huyu jamaa leo kaamka vizuri, maana amesema hivi ya kwamba nyakati zinakuja ambao nguvu zinarudi tena kanisani. Tutafufua sio moja, tutafufua sio wawili, tutafufua sio 10, tutawafufua, maana Mungu yuko duniani leo na ni saa, ni saa, hii ni saa, hii ni saa ya ufufuo na uzima duniani kwa jina la Yesu. Sharabokotorima kayaraba. Hii sharaboboshia raba. Na nataka nikwambie kanisa limedharauliwa sana. Ndio unaona hapa mko wachache, lakini ukitoka tu hapa nje utapaa kilabu ya pombe imejaa, utapata walevi wamejaa, utapata watu wamekaa kwenye vibanda wanaangalia ile mipira, lakini pale anagharimika. Lakini kanisani mahali ambapo halipi hawezi akaja. Nataka nikwambie hivi, kuna saa zinakuja, kuna wakati unakuja ambao wale wale watakuwa wanakimbia, wanauliza jamani, ati niitwe Robinson, kwa sababu anafikiria akiitwa Robinson ndiye ataenda mbinguni. Atasema nataka niitwe kama wewe, hata kama nikulipa, nikulipe, niitwe Peter ili niende mbinguni. Nataka nikwambie hivi, kanisa limedharauliwa sana. Ni kweli Samsoni alinyolewa nywele, ni kweli Samsoni aling'olewa macho, ni kweli Samsoni alipewa kazi ya kusiaga ngano, lakini yule Samsoni siku zikaja. Yaani nataka nikwambie siku za mateso ni chache, hata kama zinakaa nyingi, lakini nataka nikwambie kwamba mwenye haki hajawahi achwa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamuokoa na yeyote kwa jina la Yesu. Samsoni anasiaga ngano tu, lakini kumbe wakati anasiaga ngano nywele nayo inaendelea kuota. Kumbe wakati kanisa linaonekana linadharauliwa, linaaibishwa, linaonekana halifai, linaonekana halina sauti, kumbe sasa ndio nywele nayo imeanza kuota. Naona nywele ya kanisa inaota kama vile ya Samsoni iliota, inaona nywele ya Samsoni inaota tena, maana saa hazijazuiliwa. Wakati wa nywele inaota, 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 inaota. Maandiko inasema baadaye Samsoni akasema, akaona kijana kidogo Nguzo hizi mbili, nguzo hizi ni mauti na kuzimu. Najua dunia imetingishwa na sio kitu kingine, inaogopa kitu moja tu, inaogopa kifo, inaogopa mauti. Lakini yuko aliyeshinda mauti, yuko ambao kaburi alingeweza kumshikilia, yuko ambao anaitwa yeye ni mwanzo tena mwisho, yeye ni mwanzo tena mwisho, yeye ni Alfa na Omega, yeye ndio huo ufufuo na uzima. Kaburi haingeweza kumshikilia. Maandiko inasema akakaa kaburini siku ya kwanza, akakaa kaburini siku ya pili, akakaa kaburini hata siku ya tatu, mpaka walinzi wakasema, lindeni salama, maana yule mjanja alisema ya kwamba atafufuka siku ya tatu. Akaambia mkuu wao, akaambia lindeni salama leo. Nataka nikwambie ukweli, walilinda salama, kweli walinda salama, lakini malaika akashuka kutoka mbinguni kama radi, akalitingiza lile jiwe. Hakulitingiza tu, bali akalikalia, baadaye akaliondoa. Yeye mfalme wa wafalme akafufuka, hayuko hai milele yote. Majeshi, majeshi. Najua kanisa limedharauliwa sana, limeng'olewa macho, halina sauti tena, limenyolewa. Lakini Samsoni alipofanywa hivyo, baadaye akashika nguzo mbili. Maandiko inasema akashika nguzo ya mauti na akashika nguzo ya kuzimu, akaitingiza, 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 akaangusha ile jengo na akaua wale wote, mfalme na wale wote waliokuwa wanasherehekea pamoja. Nataka nikwambie hivi, ni kweli umedharauliwa sana, ni kweli umerogwa sana, ni kweli umeonewa sana, unaonekana hata haufai, unaonekana kama wewe hata hauna sauti tena, hakuna mtu hata kwa familia anakusikiza tena, hakuna mtu hata kwa kijiji, hata kwa ploti ambao anataka kuitanishwa na wewe. Nataka nikwambie hivi ya kwamba nywele zimeanza kuota, sauti ya Mungu imeanza kurudi kanisani, nguvu za Mungu zimeanza kurudi kanisani. Waliokudharau watakusalimia kwa heshima, waliokuita majina wataanza kutafuta ushauri kwako, waliosema haufai wataanza kusema tunaona huyu anatufaa, huyu anatufaa, huyu anatufaa, maana hii ni saa ya ufufuo na uzima duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo moja tu, gharama ya kuambatana. Sisi tumeamua, mimi mwenyewe nimeamua naambatana na babangu Askofu Gwajima kwa gharama yoyote, niko tayari kuambatana na yeye. Miaka 5 tayari imeisha nikiambatana, 6 zimeisha nikiwa naambatana na sijachoka bado. Nimeamua naambatana na yeye. Mungu wake atakuwa Mungu wangu, tajiri wa Mungu wake utakuwa wangu, maisha yake itakuwa yangu. Nataka nikwambie hivi, vile alivyo baba na ndivyo atakavyokuwa na mwana kwa jina la Yesu. Tutafufua. Amefufua na sisi tutafufua kwa jina la Yesu. Ndio kuna wengine, hii ni injili gani hii? Mbona mapepo yanatokanga? Kwa nini yeye aliyefufuka, aliyefufua pia tusifuatane, tusifanane na yeye? Yesu alifufua wafu na sisi tutafufua. Maana maandiko inasema ya kwamba greater works than this shall you do because I go to my Father. Amesema tutatenda makuu, sio tu makuu, lakini anasema hivi, mkiniamini mimi mtatenda makuu kuliko haya ambayo nimefanya. Manake Yesu alifufua 4, tutafufua 20. Alifufua 10, tutafufua 50. Baba wetu Askofu Gwajima amefufua 600, na sisi tutafufua 100,000 kwa jina la Yesu. Yaani hata kama imani yako inakataa, niamini tu, maana itakuwa. Yaani ndio ikishakuwa useme nilikuwa na doubt lakini angalau nilimwamini mama. Yaani niamini tu, niamini tu. Nikwambie kama Paulo akasema hivi, nifuate kama vile ninavyomfuata Kristo, na wewe nifuate, nifuate njia ninajua, mimi najua kule tunakoenda, maana uwezo tunao na nguvu tunazo za kuanza na kumaliza kazi.
Ila ningetaka umwambie Mungu, Baba Mungu, naomba unisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie imani yangu isiishie njiani, nisaidie Bwana niwe mtu wa kuambatana. Rahabu akaambatana akawaficha wale wapelelezi. Nisaidie Bwana, nipe moyo ambao ni uko tayari kulipa gharama kwa ajili ya kazi yako. Nisaidie Bwana, niwe tayari kulipa gharama kwa ajili ya kazi yako. Rabo shakataraba. Kila mtu fungua mdomo wako, anza kuomba sasa. Mwambie Bwana nisaidie leo, nisaidie Mungu Roho Mtakatifu, nataka niwe tayari kulipa gharama kwa ajili ya kazi yako. Umesema nikikutumikia utanibariki Bwana, umesema nikikutumikia rabo shakatara baba, utabariki chakula changu, utabariki maji yangu, utaniondolea magonjwa. Rabo shakara baba, ira katara baba, ya sharabo shakatara baba, ira katara baba, ya rabo shakatara baba, ya rabo baba, roko tolima ya baba, ya rabo baba, rakatara baba baba, ira shakatara baba, ya rabo baba baba. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana kwa kuambatana na mamlaka iliyo kuu ambayo umeweka. Ira shakatara baba, ya rabo baba, rakatara baba baba. Nakemea roho ya woga, anza kukemea roho ya woga. Kataa woga, kataa woga, maana woga ndio unatufanya tusiambatane. Amba anza kumwambia Bwana, niondolee woga, mimi nakataa woga, nakataa woga, nakataa woga, nakataa woga. Rabo shakataraba. Maandiko inasema Mungu hajakupa roho ya woga, bali roho ya kiasi, ya upendo na kumcha Bwana. Anza kumwambia Bwana akujaze na ujasiri, akujaze na ujasiri, akujaze na ujasiri. Rabo shakaraba imama baba baba ira katara baba baba roko tolima ya baba baba. Mwambie Bwana nijaze na ujasiri, nijaze na ujasiri, nijaze na ujasiri. Rabo shamaraba ira katara baba baba. Nafyeka roho ya woga, nafyeka roho ya mashaka, naivunja vunja, ng'oka, niachie, toka, toka kwa damu ya mwana kondoo. Rakatara baba baba roko tolima ya baba baba. Kila roho ya woga, ng'oka, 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 toka, mwachie. Rima kataraba ishara baba baba roko tolima ya raba ira katara baba roko tolima ya raba baba. Mashetani wote, majoka wote wanaomtia hofu, naofyeka, naofyeka, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Roho ya mashaka ng'oka, mwachie. Rima karabo shakara baba ira baba baba roko tolima ya raba, mwachie kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Achie maisha yetu, achie maisha yetu, achie mtu huyu, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa damu ya mwana kondoo. Shakarabo isharabababa rokotoruma yarabababa, katika jina la Yesu. Leo naomba ujasiri, naomba ujasiri ndani ya mtu huyu, naomba ujasiri leo katika jina la Yesu. Shakarabo shiaraba irakatarabababa rokotoruma yarabababa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Inua mikono yako sasa nikubariki. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambao leo amesikia kutoka kwako kuhusu gharama za kuambatana. Moyo wake umejaa uoga Bwana, umejaa mashaka. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo ukamsaidie kuanzia sasa. Mashetani wote wanaomtia hofu, wanaomtia mashaka, ninawaapisha, ninawaapisha, ninawaapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, ninawalazimisha. Achia moyo wake, achia maisha yake, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa damu ya mwana kondoo, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Leo natangaza baraka, natangaza ujasiri ndani ya maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninatangaza baraka, ukakutane na haja za moyo wake katika jina la Yesu. Vile ameamua kuambatana na huduma hii ya ufufuo na uzima kupitia mamlaka ya mchungaji kiongozi, ninaomba baraka zinaoambatana na huduma hii, Jina la Yesu, baraka za rohoni, baraka za mwilini, katika jina la Yesu Kristo. Asipungukiwe na chochote, asikose chakula,